Wazazi na walezi wilayani Bukombe mkoani Geita wameahidi kutoa ushirikiano kwa walimu mashuleni ili wafikie malengo ya ufaulu. Hayo yameelezwa kwa nyakati tofauti tofauti na wazazi na walezi akiwemo Emmanuel Mwita wakati wakipongeza uongozi wa shule hiyo kuwafundisha wanafunzi maadili ya kimungu.
Na sisi kama wazazi tutaendelea kushirikiana na uongozi wa shule kwa kulipa ada za watoto wetu, kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanayotakiwa wanayapata kwa ukamilifu na kwa muda mwafaka. Kwa kweli tunawapongeza. Na kingine ambacho tunaipongeza shule hii ni maadili yanayofundishwa pale, maadili ya dini. Watoto wetu wanakwenda pale, wengine wakirudi nyumbani wanakuja na hali ya tofauti kabisa. Kwa kweli tunafurahi sana, na tunazidi kuiombea shule hiyo, Mungu azidi kuisaidia. Kwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka uliopita 2022 tumeyapokea kwa furaha sana, maana jitihada zilizoonyeshwa na shule, walimu pamoja na uongozi wa shule ni kubwa mno, maana watoto wetu wamejitahidi, wamefanya, na matokeo yameturidhisha na tumefurahi sana.
Hata hivyo, akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wa shule hiyo, Siri ya Mafanikio, Yvonne Onyango amesema.
Siri ya mafanikio yote ni juhudi. Pamoja na walimu wetu na sisi wenyewe tulifanya juhudi. Mwalimu anapoelekeza na sisi tunafanya juhudi zetu, pale tunapata mafanikio. Maana tunajua mafanikio bila juhudi huwezi kupata mafanikio. Mwalimu anapojitahidi anatuletea material na sisi tunatafuta, tukiunganisha tunaweza kupata mafanikio.
Upande wake mkuu wa shule ya Emiki Mafuru Kurambuka akielezea mikakati ya walimu wanavyoshirikiana na wazazi, amesema wamejipanga kwa mwaka huu kupandisha ufaulu.
Ni shule ya bweni, ni shule ya mchanganyiko iliyoanza mnamo mwaka 2017 nikiwa jumla na wanafunzi 7 na jumla ya walimu wakiwa 7. Ni shule ambayo inaendeshwa kwa maadili ya Waadventista wa Sabato, lakini pia ni shule ina michepuo mitatu, nikiwa na maana ya mchepuo wa science na biashara na masomo ya sanaa, nikiwa na maana ya art. Shule yetu ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma tangu imeanza. Imekuwa na matokeo mazuri kidato cha pili mwaka 2018 na mpaka kufikia sasa kidato cha nne mwaka 2023 shule ilikuwa na jumla ya wanafunzi 53 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne, na wanafunzi wote waliweza kufaulu vizuri, na kati yao wanafunzi 20 walifaulu kwa daraja la kwanza, nikiwa na maana ya division 1, na wanafunzi 26 walipata division 2 na wanafunzi 7 walipata division 3. Kwa matokeo haya imetupa picha, imetuonyesha kwamba juhudi ambazo walimu na mbinu mbalimbali walizozitumia walimu kuhakikisha kwamba tunafundisha tunafikia hapo, inatokana na juhudi mbalimbali pia hata za wadau wengine kama wazazi kutupa sapoti mbalimbali, lakini pia hata mkurugenzi wetu kujituma kwa sapoti yake kwa walimu. Walimu amewawezesha kwa namna fulani wakaweza kufanya kazi kubwa ya na mbinu mbalimbali walizoweza kuzitumia na hatimaye tumeweza kupata ufaulu huo. Hivyo inaonyesha kwamba hata mwaka unaoanza 2024, 2023 huu tulionao, tunao vijana 50 kwa mwaka huu. Tumejipanga sasa hata ile division 3 tuweze kuiondoa.
Mkurugenzi wa shule ya Emiki Sekondari Emmanuel Kalamu amewapongeza walimu kwa jitihada wanazozifanya na kuahidi kuwaboreshea mazingira ya kazi, huku akiahidi shule hiyo ifikapo 2024 itakuwa na kidato cha 5 na 6.
Niwashukuru sana walimu wetu, lakini naahidi kuendelea kuwaboreshea maisha na huduma mbalimbali ili walimu Wasipate shida, wao wabaki tu kwa lengo kubwa na juhudi kubwa ya kuwafundisha wanafunzi hawa. Lakini tunayo mipango na mikakati mikubwa sana kwa ajili ya taasisi yetu hii kuiboresha hasa na kuifanya tuwe na high school hapo baadaye. Si muda mrefu tutakuwa na high school.
Shule hiyo ilianza mwaka 2017 na wanafunzi 7 hadi mwaka 2023 ina wanafunzi 200, kati yao wanafunzi 110 wasichana huku wavulana wakiwa wanafunzi 90. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Enes Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.